Tuna mtumishi hapa hapa Mkuranga fanya jambo baya sana. Mfamasia ndio anagawa dawa. Dawa zipo, mgonjwa anakuja kutoka kijijini, daktari anasema mpe dawa hizi 1 2 3 4. Anakwenda dirishani anambia zipo, kumbe zipo. Alafu namwambia kanunue dukani. Duka lenyewe la nani? Duka lenyewe la nani? Haiwezekani. Tutaua watu. Unajua watu hawaelewi filosofi ya mkuu wa nchi. Wao watu hawajui ni kwa nini rais wetu alitoa mgao mkubwa kwenda kila halmashauri kujenga hospitali na mafungu ya kununua dawa. Mfamasia mtumishi wa serikali, serikali ambayo mkuu wa serikali ndio alileta fedha, bado hajali wala kusikiliza agizo la mkuu wa nchi. Dharau, dharau, dharau. Sio ni nini? Kujisahau. Mgonjwa anatoka Kimbiji, halafu amekuja hospitalini, ametakiwa apate dawa, apate pira la njia ya mkojo, sindano kwenye mishipa, kiwembe cha upasuaji, dawa itakayomuondolea maumivu baada ya operation. Hii ni gharama kubwa kwa mgonjwa kutoka Kimbiji. Alafu mfamasia anamiliki zote, dawa zipo zinanunuliwa na ziko ndani, kwa sababu halmashauri hii kwa mwezi inapata mgao wa shilingi milioni 66 kila mwezi kwa ajili ya dawa, na fedha zinakuja. Na bahati mbaya yake huyu mfamasia, vifaa vyote hivyo vilikuwepo pale, anamwambia kanunue duka lile la Neema Msonga. Neema Msonga mtumishi au nani? Nani? Neema Msonga mtumishi, hiyo inaitwa Mkuranga Pharmacy, duka la mtumishi wa halmashauri DMO. DMO. Hebu niambie, hii pharmacy iko wapi? Iko huko kwa hospitali?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiyo pharmacy ipo Mkuranga mjini.
Iko mjini.
Yeah.
Hospitali ya wilaya iko wapi?
Hospitali ya wilaya ipo nje kidogo ya mjini, panaitwa Mkwalia.
Nje kidogo ya mji.
Lakini hapa hapa Mkuranga mjini.
Hapa hapa Mkuranga mjini.
Ndio.
Mna pharmacy ngapi private mjini?
Hapa private mjini zipo zaidi ya 200.
Kwa nini mfamasia wako alimwelekeza mgonjwa aende kwenye pharmacy inaitwa ya Neema Msongo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hayo malalamiko niliyapata ofisini.
Uliyapata na mimi nishayapata, wala usio na mashaka, na mimi pia nimeyapata.
Sawa.
Sasa sikiliza.
Na
Huyu mgonjwa huyu Farida Ali wa Kimbiji ambaye alikuja hapa hospitali kwa ajili ya tiba ya tatizo la mkojo, kutokwa na mkojo. Na wao wanajua wakina mama wanakabili sana tatizo hili. Kila mwezi tunaleta milioni 66 kwa halmashauri, zinaletwa kwa miezi mitatu mitatu. Lakini pia mna hela MSD, basket fund ya mambo ya afya, zote kwa ajili ya kununua dawa. Vifaa vipo. Kwa nini mfamasia huyu hakutoa na vifaa vilikuwepo? Na kumbe wewe ulishapata lalamiko hili. Sasa alafu mpaka leo hajachukuliwa hatua. Unasema hakuna dawa na dawa zipo. Kwa mwananchi huyu unapomwambia akanunue, hivyo niambie mamilioni mangapi? Niambie hii inauzwa shilingi ngapi? Mpira wa njia ya mkojo shilingi ngapi?
Mpira wa njia ya mkojo unauzwa 3500.
3500. Haya, sindano ya mishipa?
Sindano ya mishipa inauzwa 1000.
1000, 400 hiyo na 500. Kiwembe cha mapasua cha kupasulia?
1000.
1000. Elfu ngapi hiyo? 5500.
Dawa ya kutuliza maumivu wakati wa operation
3,000.
3,000, jumlisha na 5,500. Mwananchi kutoka Kimbiji atakuwa nazo kwenda hospitali kulipa na atakiwa akafanyia operation. Kwa nini famasia anasema huyu asitibiwe? DMO na wewe ulisikia kuchukua tu, wewe kaa tu kwanza. Hatuwezi kubaliana na hili. Huyo mfamasi Edwin upo? Edwin upo? Yupo? Hayupo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hao ndio wanachukua hatua kali. Huu ni uuaji. Watu kama hawa ni hatua kali. Huu ni uuaji. Wewe unajua serikali tunaendesha mfumo, tuko kwenye mswada wa bima afya kwa wote. Hana bima afya, andoa Kimbiji. Huyu mdada huyu ana ugonjwa huo, wewe unamlazimisha akanunue dukani, tena waelekeza akanunue kwa duka la Mkuranga Pharmacy. Kuna nini kati ya wewe na pharmacy? Kukiwa kuna pharmacy nyingi, lakini kwa nini ulificha mgao huu ukaupeleka huko? Kwa nini tusiamini kwamba mgonjwa huyu baada ya kuripoti kwako unaweza kuwa umechukua taarifa unazo za kutakiwa kwa vifaa hivyo, huyu umemtaka akanunue, wewe ukaviweka kwenye benki yako kwenda kupeleka huko kwa msongo? Fuatilia hili tena tena kwa kipindi kifupi kweli kweli, sio ile miezi 7, kipindi kifupi. Na masharti ya mtu anayechunguzwa ni yapi? Sheria inasemaje? Anayechunguzwa kwa tuhuma kama hizi anasimama, si ndio? Mkurugenzi huyu asimame. Ndio, huu ni uuaji wa hali ya juu na hatua kali dhidi yake zichukuliwe. Haiwezekani. Wewe bwana nchi atoka Mkimbiji huko unataka nunue vitu shilingi 8,500 wakati vipo serikali imenunua na serikali inaleta pesa kila mwezi shilingi 66,000 na tunaleta kwa miezi mitatu mitatu milioni 100 kama na 80 na kitu. Una vifaa vipo, unasema akanunue dukani, unataka kupeleka wapi hivi? Hatuwezi kuvumilia. Kama TAKUKURU endelea naye, alafu tupate majibu ya nini kimetokea kwenye hili. Ndugu watumishi wa umma, nilikuwa nawaambia tu mambo ya hovyo yanayoendelea ambayo huwa hatutaki yatokee kwa sababu tunataka tupate mafanikio kwenye serikali. Nilipokuwa nazungumza tuna shida kubwa kwenye manunuzi, ni sawa na kuchelewesha na miradi. Miradi mingi inachelewa kutekelezwa. Fedha inakuja yote, lakini miradi haitekelezwi. Kwa mfano, tulipokea fedha kituo cha
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.